Uislamu unathamini sana mtu kuhangaika kutafuta riziki ya halali. Ndio sababu katika Qur'an, ardhi hii tunaotembea, Mwenyezi Mungu ameifananisha na ngamia mtiifu ambaye akiamrishwa anakwenda popote anapoamrishwa na bwana wake. Ardhi ikaitwa dhalula. Yote ni kuonyesha umuhimu wa kufanya kazi. Walladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye ameifanya hii ardhi kuwa ni dhalili kwenu. Kidhalul, ukiitafuta huko kwenye lugha utakuta kwamba ni yule ngamia ambaye akiamrishwa anakwenda. Kwa Mwenyezi Mungu ameiamrisha ardhi hii kwa anayetaka ni kwamba igeuze iwe kama ngamia, kumpanda mgongoni kwenda huku na huku kutafuta riziki. Ndio akasema famshu fi manakibiha, basi nendeni katika pande zake zote. Wakulu min rizqihi, na mle kinachotokana, yani katika riziki zake Allah. Lakini akakumbusha jambo ambalo ndio naona hii kauli mbiu kwamba ni biashara na nini na ucha Mungu ipo hapo kwenye wailaihi nushur, kwamba na kwake yeye, mkumbuke kwamba kwake yeye peke yake Allah subhana ndio kuna ufufuo. Katika kufufuliwa si jambo dogo, ni jambo kubwa. Kwa hiyo kazi kumbe ikienda na kauli mbiu hii kwamba kazi na uchamungu, nadhani ndivyo ilivyo, eh? Biashara na uchamungu. Kazi ikifanywa kwa kufuata kauli mbiu hiyo ya uchamungu, ile kazi yote inageuka kuwa ni ibada. Lakini la pili, kazi yenyewe ikiwa ni biashara, fahamuni hivi kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika biashara na mambo mawili makubwa. Moja, mwenyewe kawahi kufanya biashara, na yeye ndiye mtukufu wa watu ala al-itlaq. Qallabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammadin. Haya ni maneno ya Jibril alayhi salam, kwamba mimi nimeigeuza geuza dunia hii ardhi, mashariki yake na magharibi yake, sijapatapo kumwona mtu bora kuliko Mtume Muhammad. Kwamba yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam is the man of all men who experienced, exercised a great influence upon human race. Haya ni maneno ya William Draper, Sir William Draper, akimsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mtu zaidi ya watu wote. Lakini pamoja na kwamba ni mtu zaidi ya watu wote, alifanya biashara, alifanya kazi, kuonyesha kwamba kazi ni jambo kubwa. La pili kuhusu Mtume katika kazi, tazama jambo hili kwamba amemuoa mwanamke ambaye ni mfanyabiashara mkubwa katika dunia. Ni mwanamke bora, ni bora na ni mwanamke mzuri, lakini pamoja na hayo ni mfanyabiashara mkubwa, lakini tajiri mkubwa. Yasingefaa, ingekuwa biashara si jambo la kheri, Mwenyezi Mungu asingemwachia Mtume akafanya biashara. La pili, asingeoa mwanamke tajiri mfanyabiashara. Kwa hiyo niliona hili kwanza niwapongeze na iwe ni chachu kwa sisi Waislamu kwamba tufanye kazi na Mwenyezi Mungu azibariki kazi zenu.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.